Sasa ninataka kusema kitu kwamba unasikia kwenye jamii nyingi wanasema kazi ya upishi ni kazi ya kike, kazi ya wanawake, kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu dunia hii ya sasa imejaa wapishi kila kona. Kabla hujakuwa mtu mzima, tunalelewa na wazazi kwa kuanza life skill za kupika. Kuna michezo ya watoto ya zamani wanasema kupika pika vya baba na mama. Tulianza kule kupika ni utaratibu wa kwanza kwa mwanadamu, yaani ni muhimili mkuu kwa mwanadamu, kwa sababu pasipokula hakuna maisha. Chakula ni namba moja. Kama hujala, kama haujanywa, basi hakuna maisha. Kwa maana hiyo, upishi ni kazi bora sana, ni miongoni mwa kazi nzuri zenye mashiko na ni bora sana. Mtu asikudanganye hata kidogo akakwambia ni ya wadada hiyo, ni ya wamama hiyo. Lakini mwambie yule mtu anawezaje kuishi pasipokula? Yeye mwenyewe hapo anasema hiyo kazi ni ya wamama, lakini yeye mwenyewe anapika, anajipikia nyumbani. Haiwezekani, haiwezekani hata siku moja mtu aishi maisha yake yote asijue kupika kitu hata kimoja. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa maana hiyo, upishi ni kazi bora na muhimili katika maisha ya mwanadamu. Katika maisha, ukiwa kwenye familia, ukiwa na nguzo tatu katika familia, naweza kusema umewini maisha. Sio kwa kufanikiwa kupata utajiri, lakini utaishi maisha yenye matumaini. Nguzo tatu. Ya kwanza, mpishi. Katika familia utakapokuwa na mpishi umefanikiwa. Ya pili, mwalimu. Na ya tatu ni mtu wa afya. Ukifanikiwa hayo mambo matatu utashukuru. Kwa maana hiyo, usidharau kazi ya mpishi na kusema hii kazi ni ya mama au kazi ya